بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, biidhnillah taala tutaanza kusoma abiyat zinazonasibishwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, معروف المنظومة اللامية أو لامية شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه. شرح ambayo tutatumia katika kuisoma hii manzuma Taysiru الرب الرحيم شرح لامية المجدد ابن عبد الحليم رحمه الله تعالى. Mshereheshaji ni al-Allama Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, na huyu ni katika wanaovyuoni wakubwa wa da'wa salafia ambao miaka michache iliyopita waliondoka, sallallahu an yarhamahu. Katika maulama wa hii da'wa ambao walikuwa ni marji'ia ya masalafi wakati wake, na alikuwa pamoja na Sheikh Ahmad ibn Yahya An-Najmi rahimahumullah ta'ala jami'an. Sheikh Zaid al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi ni mmoja katika maulama wa Janub al-Mamlaka, ambapo alikuwepo Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi na yeye Sheikh Zaid al-Madkhali na wengineo katika maulama wa sunna walioko kule, na mpaka leo wako tulab al-ilm walioacha nyuma baada ya kuondoka katika watoto wao na wanafunzi wao. Sallallahu yuthabbitana wa iyyahum. Manzuma ambayo tutaisoma, Manzumatu Lamia, ni manzuma inayonasibishwa na Sheikh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Abdullah ibn Abi al-Qasim al-Khadr ibn Muhammad ibn al-Khadr ibn Ali ibn Abdullah ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi ta'ala alayhi. Huyo ni mwanachuoni mkubwa katika wanawavyuoni wa sunna aliyezaliwa mwaka wa 661 na akafariki mwaka wa 728 rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh al-Islam wa Mufti al-Anam. Tushawahi kuzungumza nafikiri huko nyuma kwa kifupi tarehe ya Sheikh al-Islam rahimahullah na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa yatosheleza. Al-Imam al-Dhahabi rahimahullah ta'ala kusema kuwa lau nitasimamishwa juu ya al-Kaaba nikaapishwa kuwa nani mwana wa chuoni mkubwa katika wakati ule, niko tayari kuapa kuwa ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, hakuna mfano wake katika asri yake.
Na hakuna fani katika funun za ilmu ya kisheria akizungumzia isipokuwa utadhania kuwa hana anachokijua isipokuwa fani hiyo peke yake. Na leo wewe tazama, yoyote anayefanya utafiti katika fani yoyote akifungua na kupekua vitabu vya Sheikhul Islam atapata faida ambayo ataiweka katika bahthi yake, kiasi cha kuwa mpaka mambo yanayojiri au yanayotokea leo katika nawazil, ulama wakitafuta aqwali za wanaovyuoni katika masail kama hayo watapata ishara ya masail kama hayo mengi katika maneno ya Sheikhul Islam rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika sifa alizomsifu nazo al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala asema: ma alimnahu wallahi illa mu'minan muhafidhan ala as-salah, hatukumjua Sheikhul Islam isipokuwa ni mu'min tena mwenye kudumu katika swala zake, wal wudu, akidumu katika wudhu, wasomi Ramadhan, kufunga Ramadhani, muadhiman lishari'ati dhahiran wa batinan, alikuwa akiadhimisha sheria ya Allah kwa dhahiri yake na ndani yake. La yu'ta min su'i fahmin bal lahu adh-dhaka al-mufrit, hajiliwi katika upande wa kutofahamu vizuri, yani bimaana hakuna mahali kwa eti hana fahamu nzuri, la, bali alipewa uwerevu wa kupita, yani uwerevu ambao hujaona mfano wake, dhaka. Wala min qillati ilmin, wala hajiliwi katika upande wa uchache wa elimu, tukasema naye fa innahu bahrun zakhar, bahari bwana tena iliyojaa maji, ina kina kirefu katika ilmu. Basirun bilkitabi was sunna, mjuzi Quran na Sunna, adim an-nadhir fi dhalika, yani mfano wake hapatikani katika jambo hili. Wala huwa bimutala'ibin bid-din, hakuwa ni mtu mwenye kuchezea dini. Asema falau kana kadhalika lakana asra' shay ila mudahanati khusumihi wa muwafaqatihim wa munafaqatihim, angelikuwa hivyo ni mtu kucheza na dini yake, ingelikuwa haraka sana ni mwenye kujipendekeza kwa mahasimu wake na kuwafikiana na wao na kufanya nifaq na wao, lakini mpaka kufikia kumfunga kwa sababu ya kukhtalifiana na wao, hana mchezo na dini. Wala huwa yatafarradu bimasail bitashahi wala yufti bima ittafaqa bal masailuhu almufrada يحتج لها بالقرآن أو بالحديث أو بالقياس إلى آخره كلامه رحمه الله تعالى. Akamweleza kwa maneno mazuri sana Imam Dhahabi rahmatullahi alayhi, bali akiwa yeye ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh ulislam rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa wewe waweza kushangaa na tanaqudh waliokuwa nayo ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah hawa hawa waweza kumzungumza vibaya Sheikh ulislam, kisha wao wao wakazungumza jambo kisha sema Al-Imam Dhahabi mwenyewe asema. Al-Imam Dhahabi kwani asema nini kuhusu Sheikh ulislam? Katika mambo mengine mwachukua maneno yake, lakini kuhusu Sheikh ulislam hamuchukui, sio? Na wengineo katika maulama wamemzungumza vizuri Sheikh ulislam rahmatullahi ta'ala alayhi. Alifariki jela mwaka wa 728, alifariki akiwa jela rahimahullahu ta'ala, Qal'atu Dimashq, ambayo hiyo jela mpaka leo iko yatumika kama jela mpaka leo asri hii. Alifungwa pale rahimahullahu rahmatan wasi'a. Alifariki akiwa amefungwa na ahlul bid'ah sababu ya masaili waliohtalifiana naye, Na siku zote hii ndio hali ilivyo. Ahlul bid'ah wakiwa wana saitara na sulta iko pamoja na wao, hivi ndio wanavyofanya. Kumtilia mtu fitna akafungwa, kwa sababu zile hoja zimewashinda, hawana hujja. Kilichobaki sasa tumia nguvu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ala marri tarikh. Hata wakati wa Imam Ahmad rahmatullahi alayhi, kwa kuwa alisimama na hujja, hakukuwa na dawa aliyokuwa nayo isipokuwa ni wamfunge, na wengine wakawaua watu wa sunna kwa sababu ya hujja walizosimama nazo. Na hivi ndivyo inavyokuwa katika kila asri. Na wewe ukisimama katika sunna, jua haya yaweza kupata wakati wote, wa imma yaweza kutokea hivi fitna hii fitna ile. Ahlul bid'ah ndivyo wanavyofanya. Wa Sheikh al-Islam rahmatullahi ta'ala alayhi akafariki mwaka huu. La kushangaza, Ibn Battuta Ar-Rahal maarufu katika vitabu vya Kiingereza wamuita Ibn Battuta, the Navigator, Ar-Rahal, kwa kizunguka, sio mtu anayefanya shughuli kama yake ile ya kuzunguka ulimwengu, hivyo aitwa the Navigator. Azunguka nchi hii mara nchi hii mara nchi hii. Kisha alikuwa akiandika kile alichokiona katika kila sehemu. Alikuja mpaka Mombasa na akaandika Mombasa kile alichokiona. Alhasil, watu kama walikuwepo katika kufar, pia alikuwepo watu nani huyo? Vasco da Gama, kama sikukosea. Alikuja mpaka Malindi, ndio pale kuna Vasco da Gama pila imewekwa pale. Alikuwa akizunguka, the Navigator. Sasa Ibn Battuta akataja katika zile sehemu alizoziona, alikwenda Dimashq. Asema akamuona bwana mmoja huyu Al-Harrani, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akiwa juu ya mimbar atoa khutba. Kisha akaulizwa na mmoja katika wale waliohudhuria Ijumaa kuwa kaifa yanzilu rabbuna, Mola wetu ashuka vipi katika mbingu ya kwanza? Asema akashuka kwenye ile mimbar huku yosema yanzilu kanuzuli hadha, ashuka kama ninavyoshuka mimi hapa. Na hili neno walitumia sana makhurafi kwa wale wasioelewa. Mwanzo Sheikhul Islam mlikuwa mkimfunga, mlimpa khutba ya Ijumaa lini? Sheikhul Islam alipewa lini nafasi ya kutoa khutba ya Ijumaa? Wakati nyinyi katika asri yake mlikuwa mkimfinya mpaka mkimfunga jela, mtampa msikiti atoe khutba ya Ijumaa? Alafu Ibn Battuta maskini akaandika tarehe hiyo, tarehe yuko jela, anaandika mwaka huu 728. Wakati Sheikhul Islam akiandika hiyo tarehe alikuwa tayari ashakufa au alikuwa jela. Sasa ilikuwa mimbari ya wapi? Ama uliingia jela, kulikuwa na mimbar kule ndani na watu wakiswali Ijumaa, kisha akasema hivi. Alafu haya maneno yanukuliwe kwa Ibn Battuta, asiyazungumze Sheikhul Islam hata katika kitabu kimoja katika vitabu vyake alivyoandika, hata sehemu moja sehemu, bali tuone katika vitabu vyake apinga jambo la tashbihi na tamthili katika vitabu vyake. Lakini khurafiyun mpaka leo hawa jamani qaumun buht, wala hawajali kama wasema uongo. Ndio wasikia sisi tuzungumza hivi, ziko katika zitabu zao, hizo zitabu zao za mawahabi ziko. Muulize hizo zitabu zipi, tuonyeshe katika hizo zitabu, tuonyeshe kitabu tu kimoja. So jamaa Mamrui pale penda za zitabu, kwenye zitabu zao ziko. Kadhabun ashir, wallahi kadhaba. Na hii ni fujur katika husuma, kuwa amsingizia mtu ajua wazi kuwa ninachomsingizia ni uongo. Hata kusema kwenye zitabu zao, yeye wajua hakuna kitabu hata kimoja aweza kutoa ushahidi wa wanazungumza. Na wallahi lau kama wangelikuwa na maneno katika vitabu wangevitoa vile walivyo na chuki ati, alafu wana maneno wameyaona katika kitabu cha Imam Ibn Taymiyyah ama Muhammad Abdul Wahhab, wakayaona haya hapa, watayawacha?
Si ndio ushahidi huo? Si haya hapa amesema kitabu chake Usulu Thalatha hiki, sio mfano. Lakini huwa wasema kwa jumla jumla, kwa sababu wale watu maskini wanawasikiliza si wasomi, na wao wawaamini kuwa hawa ni wasomi wetu, kisha wakawakubalia leo wanayosema. المقدمة، مقدمة الشارح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، فهذا شرح مختصر لنظم عظيم في العقيدة الإسلامية. هي شرح مختصر inayosherehesha nadhm mashairi adhim katika itikadi ya Kiislamu. قال الشيخ زيد: نظمه جهبذ من جهابذة العلم. Aliyetunga utunzi huu ni kigogo cha ilmu, mjuzi katika wajuzi wa ilmu. Ala wa huwa Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Huyo ni Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. Katika imla ikija fulan ibn fulan katika laini moja hivi ni sawa kuweka alif kiwa mpitia imla ni sawa hii, lakini hapa imewekwa alif. Kwa nini? Itakuwa nkosea. Hapa amesema Ahmad ibn Taymiyyah kaika alif, sawa? Naam, ulijibu naam, tupe faida. Hapa ameweka alif, itakuwa amekosea ama sawa? Naam, iko sawa. Kwa nini? Hakuna? La la la. Barakallahu fik. Kwa sababu si babake Taymiyyah, si babake. Ikiwa anainasibishwa naye si baba yake, huko nyuma. Sababu jina lake ukiliangalia Sheikhul Islam rahimahullah, jina lake Taymiyyah iko huko, iko mbali sana. Sema wangapi? Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam, hakuna Taymiyyah bado, sio? Kisha yenda mpaka mwisho kule Ibn Taymiyyah al-Harrani, mwisho kabisa. Kwa hiyo ikiwa si baba yake waweza kutaja na alif. Ikiwa mansub kwa baba yake itakuwa kuhitaji ile alif ni makosa. Kwa hivyo hapa si makosa ya kiimla, iko sawa kabisa. طيب. قال ألا وهو شيخ الإسلام أحمد ابن تيمية الحراني رحمه الله، بين فيه عقيدته السلفية التي كان عليها. Katika hizi abiyat kabainisha Sheikh al-Islam rahimahullah itikadi yake ya kisalafi ambayo yeye alikuwa akiifuata. Wajahada fi sabiliha wa hama himaha, akapigana jihad katika njia ya kuihami itikadi yake na akaitetea sana itikadi yake hii. ونشرها في كتبه المطولة والمتوسطة والمختصرة, na akaeneza itikadi yake hii katika vitabu vyake vikubwa ya kati na kati na mukhtasarat. Vitabu kila aina ya kitabu alichokiandika amebainisha itikadi yake. وهذا الشرح قال كان ضمن دروس علمية ألقيتها في إحدى دورات الإمام المجدد الشيخ عبد الله بن محمد القرعاوي رحمه الله. Kuna daura ambayo yafanywa kule kila mwaka, daurat al-Imam al-Mujaddid Abdullah bin Muhammad al-Qara'awi, ambaye ndiye mmoja katika wanaovyuoni wa huko pia aliyepeleka sunna katika sehemu kama hii, rahmatullahi alayhi. التي كان يحضرها عدد من طلبة العلم. Kwa hivyo asli ya hii sharh ni daura alisomesha Sheikh Zaid rahimahullah ta'ala, ni daura amesomesha.
التي كان يحضرها عدد من طلبة العلم الذين كانوا يأتون من أماكن عديدة. طلاب العلم ambao walikuwa wakitoka sehemu mbalimbali wakija katika ile daura. رغبة في تحصيل العلم الشرعي, ikiwa na raghba ya kupata ilmu ya kisheria, الذي يقود الإنسان بعد توفيق الله تعالى إلى بر الأمان ورضا الكريم الرحمن. Ilmu ya kisheria ambayo kwa tawfiki ya Allah humvukisha mtu katika ufuo wa amani na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inni la ad'u ikhwanana wa abna'ana min talabati al-ilmi fi kulli makanin an yajtahidu fi tahsil al-ilm. Sema mimi nawalingania ndugu zangu na watoto wetu katika wanafunzi katika kila sehemu wajitahidi sana katika kutafuta ilmu, kukusanya ilmu, wanadhari fi mutunihi wa shuruhihi, kutizama mutun za kielimu na sharhi zake, والتتلمذ على أهل العلم السائرين على نهج السلف الصالح في علوم العقيدة والشريعة, na kukaa kuwa wanafunzi chini ya wenye elimu katika wanaovyuoni wa ilmu wanaofuata mfumo wa salafu salih katika elimu za itikadi na elimu za kisheria. Wa usihim bilistimrari ala dhalika, na nawahusia waendelee wadumu katika elimu. Jambo la kudumu katika ilmu humkuza sana mwanafunzi. Ni kila akidumu mwanafunzi katika kutafuta ilmu, utakuta kuwa kila siku zikienda na yeye azidi kukua kielimu. Na yule ambaye hatadumu katika kutafuta ilmu huenda akarudi mpaka akawa kama ami, ukashangaa huyu ndiye yule. Tena haitaki muda mrefu. Mtu ambaye ametafuta ilmu, tuseme kwa mfano miaka 10 atafuta ilmu, kisha asijishughulishe na ilmu kabisa, kwenye mwaka mmoja miaka miwili tu arudi kana kwamba hajui chochote. Yani ile ilmu yake yote yapotea potea tu. Sababu ilmu yataka daima ujishughulishe nayo, wajikumbusha kila wakati, ndio ibaki na wewe. Akazungumzia suala la kudumu na kuendelea katika kutafuta ilmu, na hili la wapata baadhi ya tulab ilmu, yani kiasi fulani akijiona amefika katika ilmu basi akawacha kutafuta ilmu. Na sasa hivi tuna udhuru gani sisi? Kwa sababu ilmu ya wanaovyuoni wetu ipo katika mitandao. Ukiweka kitabu chochote unachotaka kusikiliza mwanzo mpaka mwisho, viko vitabu vimesajiliwa. Ni juu yako wewe ukae chini ujipange wakati usikilize, ufuatilize. Utakuta kwa kila wakati wasoma kitu kipya, kitu kipya wasoma na waendelee wasonga mbele. Ama wale ambao pengine labda walikuwa wakikaa chini ya wanaovyuoni au chini ya tulab alilm ambao ni mutaqaddimin wasoma, kisha ghafla amemaliza thanawi aona hakuna kama yeye. Pengine labda mwalimu wake kweli amemaliza thanawi pia, lakini aliendelea katika kutafuta ilmu akasonga mbele, shahada yake ni sawa na yangu, kwani atanifundisha nini? Ama akaenda akasoma jamia na mwalimu wake pia amesoma jamia, sema ana degree na mimi nina degree, tuko sawa. Ndio hapo mwisho wake kutafuta ilmu, akabaki atafuti tena elimu. Pale ndo anapoanza kujitia katika kuipoteza ilmu ambayo ameikusanya. Kwa mtu achunge sana katika hili. Kule kuendelea katika kutafuta ilmu ni jambo linalomkuza sana mwanafunzi. Na hapa haimaanishi kuwa ubakie mwanafunzi we miaka yote hiyo uko chini umekaa. Hakuna kitu kizuri kama kukusanya baina ya kuwa mwanafunzi na mwalimu. Bimaana waenda kukaa kutafuta ilmu na una darasa zako wasomesha. Sababu katika kusomesha utaona upungufu wako mkubwa katika jambo la ilmu uko sehemu gani. Na katika kuendelea kutafuta ilmu, watafuta ilmu katika zile sehemu ambazo wajiona kuona nini una upungufu, ili ujikamilishe katika ule upungufu uliokuwa nao. Na hivi ni vitu vinavyonufaisha sana talib ilm, awe yuwasoma na yeye asomesha. Wako katika ikhwa tulab alilm, yeye atakabakia ni mwanafunzi, na utabaki kweli mwanafunzi, utabakia hivyo hivyo, na ni khairi Lakini kuna khairi kubwa zaidi, nao ni wewe wasoma na wasomesha. Kwa hiyo ukifikia hali kuwa waweza kusomesha, si ati nasema hivi kuwa uanze tu kutafuta ilmu na wewe mwalimu, kwa haimaanishi hivyo. Bimaana ukifika kiwango kuwa waweza kusomesha, jishughulishe na kusomesha, fi nafsi alwaqt uendelee kutafuta ilmu. Hii ndio nasaha aliyotoa. Asema wausihim bilistimrari ala dhalika watanasuhi fima bainahum, kupiana nasaha baina yao, wataawuni ala kulli birrin wa taqwa, na kusaidiana katika kila wema na uchamungu, wa rafdhi kulli ithmin wa udwan, na kukataa kila kosa na uadui, liyakunu hamalata ilmin udulan, ili wawe ni wabebaji wa ilmu waadilifu, yahmilunahu liman ba'dahum nashran lidinillah, waibeba ile ilmu kwa wale wanaokuja baada yao ili kueneza dini ya Allah, wa bayanan li ahkamihi, na kubainisha ahkam za sheria ya Allah, wa marji'iyatan ilmiyatan linnasi alladhina la yastaghnuna fi kulli zamanin wa makanin عن صاحب علم شرعي ذي همة عالية وحكمة هادية يعلم الجاهل ويجلس للسائل ويفتي المستفتي ويوجه وينصح. وهذا هو شأن المصلحين من عباد الله الذين لهم الجزاء الأوفى عند الله تبارك وتعالى. Sema na ili wawe ndio marejeleo ya kielimu kwa watu ambao hawawezi kutosheleka katika zama zote na katika sehemu zote kutokamana na mwenye elimu ya kisheria aliye na himma kubwa na hikma yenye kuongoza, awafundisha wasiojua na kukaa kwa ajili ya kujibu maswali kwa walio na maswali na kuwapa fatwa wanaohitaji fatwa na kuwaelekeza watu na kuwanasihi. Na hili ndilo jambo la wale wanaotaka kutengeneza katika waja wa Allah, wale ambao wana malipo makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wafaqa Allahu al-jami' lima yurdih wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Huni al-muallif الشيخ زيد ابن محمد ابن هادي المدخلي رحمه الله تعالى. إن شاء الله تعالى katika kikao kitakachokuja tutaanza moja kwa moja sharh ya المنظومة اللامية بإذن الله تعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.